Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, hii ni Friday, siku hii hapa nzuri kabisa ya Ijumaa njema, nikukaribishe moja kwa moja asubuhi na mapema hapa napokuletea vichwa nikuletea vichwa vya habari hivi vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na kama ndo leo unaingia katika channel hii hapa, basi nikukaribishe karibu sana na kuweza nikupe maelekezo mawili matatu. Cha kufanya cha kwanza ni kuweza kujiunga na channel yako hii hapa mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe hapo, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel mpenzi mtazamaji, na unakuwa unapokea basi magazeti haya hapa asubuhi na mapema. Asubuhi kabisa mpenzi mtazamaji, unakuwa umeshapata vichwa hivi vya habari ambavyo vimejitokeza katika magazeti yetu hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi kama kawaida mimi nianze kuletea vichwa hivi vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite kama unavyoliona hapo katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa wanakuambia siri za Membe, wanakuambia ACT Chadema za vuja, wanakuambia ni mkakati wa urais 2020 mpaka 2025, wafanya vikao usiku wa manane. Katika habari picha hapa anaonekana Bernard Membe, anaonekana huyu hapa Mbowe, anaonekana Zitto Kabwe, anaonekana Maalim Seif, anaonekana Mzee Sumaye, anaonekana pia Tundu Lissu katika habari picha hiyo. Ndio anakuambia katika hii ni mikakati ya urais 2020 2025. Chini hapo anakuambia mali asili na utalii kwa noga, anakuambia bilioni ni shilingi bilioni 120, bilioni 120 kuendeleza mafanikio ya wizara. Idadi ya watalii yaongezeka, majangili wapungua. Ukurasa wa 18 unaweza kuikuta hiyo habari katika gazeti hili la Tanzanite. Alafu kwa juu hapo nakwambia, je, unataka demokrasia ya aina gani? Ukurasa pia wa pili katika gazeti hili basi unaweza ukapata hiyo habari. Pia wanakuambia soma hotuba ya waziri wa maliasili na utalii alipowasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 2020. Hiyo hotuba utaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende basi katika gazeti jingine, gazeti la Fahari Yetu. Fahari Yetu na yenyewe ukurasa wa mbele hapa wanakuambia Ndugai ataka wabunge kumsamehe Masele. Huyu spika wa bunge anakwambia anawataka wabunge wamsamehe Masele baada ya Masele kuomba radhi. Nakwambia awataka kuacha fitina na uchonganishi, asema bunge halina ubaya na mtu yoyote. Kamati ya mtia hatiani kwa makosa 4. Na ukurasa wa 4 ndio unaweza kuikuta hii hapo habari. Na katika habari picha anaonekana hapa spika wa bunge pamoja na mbunge Masele. Hapo kwa chini kidogo nakwambia serikali sasa kufuta tozo zinazokwamisha biashara. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma hiyo habari kwa uzuri. Pia anakuambia utalii wa paa ujangili wapungua, ukurasa wa 8. Na katika habari picha anaonekana waziri wa maliasili na utalii hapo. Na katika ukurasa huu wa mbele juu wanakuambia wabeba nyama waonywa jijini Dodoma. Pia nakwambia bandari za Kigombe na Kipumbwi kwa kurasimishwa. Bandari hizo za Kigombe na Kipumbwi. Mpenzi mtazamaji, anakuambia kurasimishwa rasmi. Pia anakuambia FIFA yabadili timu 48 kombe la dunia, ukurasa wa 24 unaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Fahari Yetu. Twende katika gazeti hili hapa la Majira. Gazeti la Majira wanakuambia Masele chupu chupu.
Masere chupuchupu, na katika habari picha anaonekana hapa Masere, unakwambia atiwa hatiani na kamati, spika amwombea msamaha, bunge la ridhia. Anakwambia atumia fursa ya kuomba radhi kueleza yake ya moyoni. Pia anakwambia nusura achafue tena hali ya hewa. Huyo mbunge Masere, na katika habari picha anaonekana hivyo. Hapa pia anakuambia Kigwangalla, tumewakomesha majangili. Huyu ni waziri wa maliasili na utalii. Hapa pia anakuambia Kigogo IPTL adai mawakili wake wanazuiwa kumuona. Pia anakuambia hapa wanakuambia juu kabisa, wanakuambia JPM ateua mwandishi mkuu wa sheria kutoka SSRA. Pia anakuambia Tanzania kuadhimisha siku ya walinzi wa amani UN. Pia anakuambia hapa tena NHIF yajipanga kuwafikia nusu ya Watanzania mwakani. Hilo ni gazeti la Majira, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo katika ukurasa wake wa mbele kabisa, na linaonekana kwa uzuri kabisa hivyo. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari huko ndani wanakuambia hotuba ya Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka wa fedha 2019 2020. Wanakuambia Barrick yachoshwa na ukajanja wa Acacia. Pia nakwambia atangaza kununua hisa zao ili wamalizane na Tanzania. Pia wanasema serikali yatoa tamko na kuweka msimamo wake dhidi ya Acacia. Pia nakwambia pa Dr. Kigwangalla aomba bilioni 120 katika Wizara ya Utalii, Maliasili na Utalii. Hapa nakwambia Wizara ya Maliasili na Utalii kushiriki maonyesho ya uwindaji Marekani. Pia nakwambia mipango mingi zaidi kuvutia watalii kutelekezwa ndani ya muda mfupi, kutekelezwa. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanakwambia ni kutekelezwa, yani mipango zaidi kuvutia watalii kutekelezwa ndani ya muda mfupi. Wanakwambia Sabasaba 88 karibu kusini East Africa Trade Fair, karibu Kilfa. Anakwambia site kutangaza utalii. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Lowassa azungumzia uchunguzi wa 2000 uchaguzi. Lowassa azungumzia uchaguzi wa 2015. Anakwambia alijali maslahi ya taifa kwanza, umoja na ushikamano wa maendeleo. Asema ushindani wa kisiasa si dhana ya kutahamaki. Anakwambia kutahamaki uadui katika jamii. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa mbele kabisa kama linavyoonekana hivyo. Sawa, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa gazeti la Mtanzania. Mtanzania hapa wenyewe juu wanakuambia Jaji Lubuva ashauri demokrasia Afrika itazamwe. Pia wanakuambia kwa timu 32 za pita kombe la dunia huko Qatar. Timu 32 zimepita katika kombe la dunia huko Qatar. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia vita ya maneno Ndugai Masere yaanza upya. Yaani vita za maneno kati ya Ndugai na Masere zinaanza upya. Anakuambia matatizo yako ni uongo, kugombanisha uongozi, fitina na uchonganishi binafsi. Huyo ni maneno ya spika huyo, naona akimwambia Masere. Basi unaweza ukaisoma vizuri hiyo habari katika ukurasa hapa wa 4 katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Pembeni hapo anakuambia watoto wanaoishi na bibi waongoza kutumikishwa migodini pamoja na mashambani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Hapa kwa pembeni pia wanakuambia jukwaa la fikra kukutanisha mabalozi zaidi ya 400 kujadili mchango wa Nyerere. Na katika habari picha hapa anaonekana Huyu hapa kamanda wa polisi Kamanda Simon Sirro akiwa na vijana wake hapo katika habari picha, mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Mtanzania, mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa hapa nakwambia msiba Chelsea wachelewesha dili la kiungo mpya Man United. Anakwambia kishindo Yanga Sport Club yanasa vifaa vya nguvu kutoka mataifa 7, kazi ipo ligi kuu bara msimu ujao. Hapo anakwambia Makambo aacha rekodi. Anakwambia Simba yaishangaza Sevilla pamoja na kufungwa soka waliloonyesha si la kitoto. Boko Kagere Chama waacha midomo wazi wakati hao wawacha midomo wazi wakali hao wa La Liga. Mpenzi mtazamaji, anakwambia Wambura mambo bado magumu, Coutinho njia nyeupe kuelekea huko Yanga. Hili ni gazeti la Bingwa, mpenzi mtazamaji. Basi twende katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wanaofunga kwa ibada maigizo watajibainisha baada ya Ramadhani. Umeona? Afu hapa pia wanakuambia hapa katika ukurasa wa mbele kabisa timu mbili la spika pamoja na Masele huko bungeni, basi usipime. Na katika habari picha inaonekana hapa Mheshimiwa Spika Masele, kila mtu akiongea pointi zake pale. Pia hapo anakuambia serikali yafuta tozo mbaya za biashara. Anakuambia katika jamii moto wateketeza mabweni Ashira Sekondari, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Basi mimi nimalizie na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, anakuambia kumekucha Simba huko anavuta majembe tu, Mo Dewji achochea vita, hesabu ni CAF sio Yanga. Pia hapa anakuambia Samatta anakomaa, yani pana mtoa jasho. Anakuambia wanaotua Man United hawa hapa. Anakuambia mziki wa Simba Sevilla ni noma, Wabelgiji wafuta dili la Makambo. Mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya tarehe 24 Mei mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema sana. Mimi nakuwa tayari nimeshakudondoshia vichwa vya habari vya magazeti yote ambayo yametokea nchini kwetu Tanzania.